Katika nyakati tofauti tofauti serikali ilikuwa ikiimarisha huduma mbalimbali za afya, lakini wakati huu wote tunakiri kuwa kuimarisha kwake kumekuwa kwa kasi kubwa zaidi kulinganisha na nyakati nyingine. Sote sisi ni mashahidi wa jambo hilo, na sisi mkoa wa Dodoma tunasema zaidi kwa sababu katika kipindi hiki tumeshuhudia Dodoma ikikamilisha mnyororo wa huduma za afya. Tunazo huduma za afya kwa mkoa wa Dodoma kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka ngazi ya juu kabisa. Hapa Mirembe tunasema ni hospitali ya taifa. Iko sehemu nyingi tu hamna hospitali ya taifa, maana iko Muhimbili na sisi Dodoma tunayo. Hiyo ni ngazi ya juu ya huduma, vituo vya afya, huduma za afya. Kwa hiyo ina akisi tunachokiongelea hapa katika hospitali yetu ya taifa ya Mirembe. Ukiangalia tu majengo tulioko hapa, sina hakika miaka mitatu iliyopita alikuwa na rangi hii inayong'aa namna hii. Kila mtu akiona hapa anaona kama ni majengo mapya, kwa sababu ya nguvu kubwa iliyowekwa na serikali. Kwa naongea na daktari kidogo akaniambia, yani hatukuwahi kuwa na gari la wagonjwa kwa kweli. Ni kitu ambacho unaweza ukashangaa kwa hakuwa na gari la wagonjwa hospitali. Lakini kwa sababu ya mtazamo uliokuweko kwa wagonjwa wanaohudumiwa na Mirembe ni wale wanaokaa pale pale, wanapata huduma pale pale, hawahitaji kwenda mahali pengine. Lakini mtazamo huo hata haukuwa sahihi sana. Kumbe ilikuwa hospitali nyingine ikiwa na wagonjwa wanaohitaji kupata huduma za Mirembe, ilikuwa hospitali hiyo ndio itumie gari lao kuwaleta Mirembe. Lakini wakamwambia Mirembe mna mgonjwa, Mirembe hana uwezo wa kuja kumchukua yule mgonjwa kwa sababu yeye hana usafiri. Lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema hapana, napeleka magari katika hospitali zote ikiweko hospitali ya Mirembe. Kwa hiyo katika historia leo tumetengeneza historia kwa hospitali ya Mirembe. Mheshimiwa Samia oye! Pamoja na gari hili, mkoa wa Dodoma kwa ujumla, kutokana na magari ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameyatoa, mliona akiwa anazindua mwaka huu, sisi mkoa wa Dodoma tumepata magari 30. Kati ya hayo magari ya kazi ni 10 na magari 20 ni magari ya wagonjwa ambao wanaenda kwenye maeneo mbalimbali za vituo vya afya, hospitali na maeneo mengine. Sasa naweza ukafikiri ni jambo dogo, lakini ukiambia kwenye historia leo ndio tumepata gari la kwanza la wagonjwa, utaona kabisa hiyo historia imevunjwa, sio? Rekodi imevunjwa leo katika historia ya hospitali ya Mirembe. Lakini daktari amefurahi kwa sababu sasa leo amepata gari ya kazi. Sijui ulikuwa unapanda basi ukienda kwenye hospitali nyingine ilikuwa ni changamoto, lakini leo mmepata kitendea kazi. Yote haya Mheshimiwa Rais anayafanya ili huduma za afya ziimarike, watumishi watoe huduma katika mazingira mazuri. Ndio maana mnaona kuimarika kwa majengo, kuongezeka kwa ujenzi na vitu vingine, lakini ni wazi kabisa hata watendakazi wameendelea kuongezeka kila mahali katika hospitali zetu.
La kuzindua magari mawili ambayo tumeyapokea kutoka serikalini. Ni tukio la pekee na kwa jambo hilo tunamshukuru Mungu. Na shukrani za pekee ziende kwa serikali na Wizara ya Afya kwa ujumla, kwa sababu kama mnakumbuka ni fursa ambazo tulitafuta kwa muda mrefu na hatukuwa nazo, na katika mahangaiko hayo maanake ni kwamba kulikuwa kuna huduma tunazikosa. Kuhusu gari hizi ambazo mnaziona hapa, gari ya kwanza yenye rangi pembeni ni gari ya wagonjwa, na kama mnakumbuka hivi karibuni sisi tumeongeza huduma ikiwemo huduma za wagonjwa mahututi na wagonjwa wa dharura, na tulihitaji sana gari hilo, na tangia tumezindua hiyo huduma tumegundua kwamba ile kusaidia wagonjwa ndani kwetu hapa na kuwatoa nje ya hapa ilikuwa ni jambo gumu sana. Sasa kwa kupata gari hili, maana ni kwamba tutakuwa na uwezo wa kuhudumia wagonjwa zaidi na pengine kuepuka na vifo ambavyo vingeweza vikatokea kwa sababu ya ukosefu wa usafiri wa haraka. Kwa hiyo kwa kweli tunaishukuru serikali Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na gari la pili, gari hili litakuwa ni gari la kazi. Kwa hiyo naomba tulitambue hivyo, msiliite la utawala, ni gari la kazi. Gari la kazi kwa sababu tutahitaji kufika kwa jamii kokote ilipo, kwenye vijiji, vitongoji, kwenye taasisi na kote. Na hivi karibuni kwa mwaka huu wa fedha, kama mnakumbuka, tulikuwa na jukumu la kitaifa la kufikisha huduma zetu kwenye mikoa 10 ya Tanzania. Na tulifanya kwa mkoa mmoja tu wa Iringa, lakini kama mnakumbuka, kwa wale waliokuwepo kule, kazi yetu ilikuwa nzuri sana, lakini pia ilikuwa na changamoto ya usafiri, kwa sababu kabla hata hatujafika kule, katikati hapa kulikuwa kunahitajika gari lile ambalo limebeba wale watumishi. Naomba nilete ombi moja. Umeona kwamba pengine kwa hapa mjini hospitali yetu ndio hospitali pekee ambayo ina barabara ya vumbi. Kwa hiyo tunaomba support kutoka ofisi yako kwa jinsi itakavyowezekana. Sisi tumeshafanya vya awali, tulishafanya tathmini na tulishirikiana na TARURA na bei na kila kitu na gharama zile zinajulikana, ila tu utaratibu ule wa kiserikali wa kuhakikisha kwamba hii barabara inajengwa ulikuwa haujaanza. Nazungumzia barabara kutoka barabara kuu ya Iringa kuja hospitali kuu kwenda sehemu ya Isanga na sehemu ya Itega kwa kuanzia.